Sababu yule ni mama, mama akosei siku zote. Lakini anapochukua maamuzi ya kusema kwamba anaenda kulitrendisha jambo kama hivi anavyotrendisha, ananikosea. Mimi mwenyewe Latifa sijapoa. Yaani ukimwona Mama Salama yuko mbele, mimi niko nyuma. Kuhusiana na umbea, mimi mwenyewe mbea kweli kweli. Lakini leo mimi nimekutwa na jambo mimi. Alitakiwa mimi yeye ndo awe wa kwanza kunistiri mimi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu bwana ni Latifa. Huyu unamkumbuka vizuri sana. Huyu ndio mtoto wa mama Latifa. Yule mama ambaye amepata majanga majanga hapa, ameoteshwa maziwa manne. Ghafla tena kama hivyo ndo tumepata taarifa ya fumanizi. Tu baba kuongea naye na mwanae. Najua ni mambo mazito yanatokea, lakini sio mbaya mtu kukaza moyo na kuongea. Pole bwana.
Asante.
Napitia shida huku huna raha, huku huna raha.
Yaani sina raha ya maisha ya aina yoyote ile unaifahamu wewe. Mimi ni majanga tu, kila kukicha ni majanga ya kila aina yanayonikuta mpaka dakika hii sielewi.
Nini hasa kikubwa kilichotokea?
Kilichotokea ni kuhusiana na mama yangu. Bwana, mimi kama nilivyoelezea jinsi nilivyojua siku zile, mama tangia mimi nimefika kutoka Morogoro, nilivyotoka kule kwenye matatizo yangu sijaonana naye. Na nyumbani hataki kurudi, tupo mimi na baba, na wala yani hahitaji kabisa kutuona sisi kama familia yake. Ila tu kuna matukio ambayo yanaendelea mpaka dakika hii, kwa kweli ni ya aibu. Yaani ni ya aibu ya aibu vibaya mno. Yanatusikitisha kwa kweli tukiwa kama wanaye.
Poleni sana.
Asante.
Jambo gani lililotokea kubwa, na je, umelishuhudia mwenyewe au unasikia kwa watu?
Kwa kweli mimi sijalishuhudia, ila wakati hilo fumanizi linatokea, kwa sababu ninavyosikia yani mama yeye kaamua kwenda kabisa kwenye hiyo nyumba ya Mama France kwenda kulala na huyo baba mmoja. Yani kwamba anamlipizia kisasi, yani kwamba yes alikuwa kama anabuni au anafanya nini, yeye kaamua kufanya live
Kwamba alikuwa anamsingizia, amesema ametembea na Baba France wakati hajatembea.
Ehe. Sasa mimi nimekaa nje naona watu wanapita. Kila anayepita anaongea lake. Kila anayepita anaongea lake. Bwana tunaenda huko. Mama nani sijui kafanya hivi, kafanya hivi, Mama Latifa. Kwa kweli ni vitu vya aibu. Sasa mimi mwenyewe kama unavyonijua, mimi mwenyewe sio mtu mdogo. Mimi mwenyewe nina pambe zangu. Alafu mimi mwenyewe mbea kwenye mambo ya wenzangu. Alafu uje usikie jambo kubwa ambalo la muhusu mama yako, unajisikiaje?
Jambo kubwa kama fumanizi alafu ndo limekukuta.
Ndo limenikuta mimi na watu wanahadisia, na mimi nimetoka kama ushadadi nishadadie, najua ni nini labda kumbe mamangu.
Nasikia kuna mtu kafumaniwa huko.
Ehe. Kwa hiyo yani nilosikia kuhusu mama yangu ni mengi, ni mazito, yanatia aibu kwa kifupi. Mama yangu katia aibu.
Okay, ni muda gani? Kwa sababu yule mama anatuambia ni asubuhi. Asubuhi saa 2 watu wameshafumania. Sijui alilala huko kwa uli kwa je. Uliposikia wewe wanasema?
Nilivyosikia mimi kwamba yani kusema kulala yule ana mke wake. Mke wake ni mtu ana shughuli shughuli zake ndogo ndogo. Kwa hiyo ina maana alivyoamka kwenda kwenye biashara, mamangu naye akaona ndo pale pale pa kwenda yeye. Kwa alivyofika yule mama wakati anarudi kutoka kwenye biashara zake, na hisi ndo alipowakuta.
Unavyochukulia wewe ni unachukulia kwamba mama alichofanya ni sahihi kwa sababu alikuwa analipa kisasi mwanzo wa kufanya akasingiziwa, au alichokifanya unaona kwamba sio sahihi?
Sio sahihi kwa sababu yeye ni mama mtu mzima, akumbuke kuwa ana familia yake. Ehe, na kama ana familia yake kwake yeye sio kitu kizuri, kwa sababu familia yake kama familia yake yeye anaionyeshea nini au anatuambia na sisi tujifunze nini kutoka kwake. Yeye kama mama mtu mzima alitakiwa tu ayaache haya mambo kwa sababu sio ya kweli, au hata kama ni ya kweli anajua yeye mwenyewe na huyo bwana wake, lakini haikupaswa sisi wote tuje tujue na jamii nzima kwa ujumla. Kwa kweli inasikitisha, mama ametutia aibu. Sasa tuje sasa hapo kwa huyo shoga yangu mimi. Shoga yangu anavyotrendisha mambo sasa. Huyo Mama Salama.
Mama Salama.
Acha. Yaani hata siongei.
Mama Salama naye.
Mama Salama bwana, baada ya kuzipata hizi taarifa za kuhusiana na mama kwamba kafumaniwa, mtu wa kwanza kabisa kunipigia simu ni mimi. Bwana, umesikia jambo la kuhusiana na mama yako? Nikamwambia bwana, nimesikia, kwa sababu wakati watu wanapita wanaelekea ile eneo la tukio, mimi nilitoka nje. Basi ndio hivyo shoga yangu. Mama ndio hivyo kayabananga, ndio hivyo. Nikamwambia basi sawa.
Lakini wewe ndo rafiki yangu, unatakiwa mimi jambo langu unistiri wewe na sio mtu mwingine. Yaani unapoona mimi nakuwa nasemwa au jambo linalohusiana na mamangu, wewe unatakiwa likuume. Ah, ndio hivyo shoga yangu, mimi mzee wa kutrendisha, ndio hivyo nishalitrendisha na naendelea kulitrendisha, usinichoshe babu. Yaani kusema kweli nimechoshana, yaani shoga yangu kanichosha.
Mama Salama ametrendisha hata jambo lako.
Yaani ambaye nilikuwa naamini kwamba anaweza kunibeba kwenye mambo yote aliyokuwa nayo, lakini huwezi amini, shoga yangu tangia nilivyorudi Morogoro kawa ni mtu wa kugeuka.
Hii kutrendisha nawaambia watu wengi au ni watu tu kidogo?
Yaani unaambiwa alosambaza hili jambo, mtu ambaye ni wa kwanza kulisambaza hili jambo, watu wote wasingejua, kumbe ni yeye, Mama Salama.
Maskini. Sasa urafiki gani huo mtu hamwezi hata kufichana?
Ndo ninapochoka kwamba urafiki huo urafiki wa aina gani? Na kati yeye ndo alitakiwa anistiri mimi na jambo langu pamoja na familia yangu, lakini yeye ndo kawa wa kwanza na anaongea vitu sio vidogo, anaongea vitu ni vingi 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 vinavyohusiana na maisha yangu.
Kuna mambo mengine tena anaongea.
Yaani mengi yanakuja kuambiwa, na hata nilikuja nikasikia, lakini nikawa nasema mimi sitaki kusikiliza neno lolote linalohusiana na shoga yangu, sababu mimi huyu ni shoga yangu, hata nisikie kanisema kipi siwezi mimi kuumia wala kukasirika. Lakini kwa haya wewe niliyoyasikia leo, kusema kweli hata mimi imeniumiza sana
Anasambaza.
sana. Yani anatrendisha, maana hilo ndo neno letu mtaani, tushalizoea. Anatrendisha mambo hata mengine ya uongo, yeye anayazidisha tu ili mradi kunogesha story.
Kuna jambo lote la uongo analoliongea juu ya fumanizi la mama.
Ah, kwa mimi siwezi nikasema labda ni uongo au ni kweli, lakini akaya kumbuke yule ni mama, yule ni mzazi. Kama ni mzazi, ni mzazi wangu mimi, hata yeye pia ni mzazi wake. Ana uwezo wa kuja kuniambia mimi bwana labda hivi na hivi na hivi tumseme mama, kwa sababu yule ni mama, mama akosei siku zote. Lakini anapochukua maamuzi ya kusema kwamba anaenda kulitrendisha jambo kama hivi anavyotrendisha, ananikosea mimi ndugu yake. Tena ananikosea vibaya mno.
Okay, ni jambo kama la aibu, lakini ni jambo la fedhea zaidi unapokuta rafiki yako ambaye ulitegemea kuwekea siri naye anazisambaza.
Ndio hivyo, utafanyaje sasa? Na ndo kaamua yeye.
Wewe umeamuaje urafiki uendelee, urafiki unakuwaje?
Mimi siwezi kusema nitagombana naye, niache naye urafiki, isipokuwa kwa haya niliyoyasikia lazima nitamtafuta ili mradi nimuulize kama amefanya kweli hayo yote anayoyafanya, anapita anasambaza hizi habari, yeye kama yeye kwa kweli kakosea. Na naongea hapa kwenye media kama ananisikia, kusema ukweli rafiki yangu kanikosea tena vibaya mno. Anatakiwa ajirekebishe. Yeye ndo anatakiwa pambane na mimi kuhusiana na matatizo yangu, na sio yeye asikie tatizo langu mimi alifurahie. Sijapenda kwa kweli.
Kana alikuwa na kiu kweli ya kusambaza umbea ndio kaipata sasa na
Umbea asambaze, lakini sio kwangu mimi. Mimi ni rafiki yake wa damu, tena wa damu kweli kweli.
Lakini wewe anakusambaziaga habari za wengine anakuletea na kutrendisha.
Hata kama ananitrendishia za wengine, lakini akaye akumbuke mimi ni shoga yake. Kama shoga ina maana la kwangu mimi atakuwa alibebe yeye. Haya anayoyafanya yeye sio mazuri. Akaye akumbuke ananikosea, tena ananikosea vibaya mno.
Anapokuwa anakutangaza tangaza Latifa mama yake amefumaniwa, Latifa mama yake kafumaniwa.
Sio jambo zuri. Je, ingekuwa ni yeye angefurahi? Kama ni yeye mamake kafanya vitendo kama hivyo, alafu anasikia mamake kafumaniwa, anakaa angekaa vichekele? Sio tabia nzuri hiyo anaoifanya shoga yangu. Mimi ni hicho tu napenda kumwambia, na bado nitamtafuta, nitakaa naye chini tutaongea.
Okay, nasikia watu walijaa kweli kweli hapa, yani nasikia kulikuwa kuna vurumai.
Ndio ninavyosikia hata mimi. Yaani ulivyosikia wewe na mimi ndio nilivyosikia.
Okay, mama manake nyumbani bado hajaja.
Bado hajarudi. Yuko kwa dada yake. Ila mimi leo hapa nikitoka hapa nilikuwa namalizia shughuli zangu, nyie tu ndo mmeniita. Lakini nataka nikimaliza shughuli zangu hapa niende huko kwa mama mkubwa ili tukayaongea maswala leo, tujue muafaka ni upi, mama kurudi nyumbani au mama anataka aendelee na hii fedhea ambayo anahangaika nao ajue hata hatima yake ni ipi. Ndio maana nataka nimalize hapa shughuli zangu niende huko huko tukaongee.
Kwamba ni bora watu wangeendelea tu kubaki, labda inawezekana kweli alitembea naye Baba France, kumbe hakutembea naye, kuliko hicho alichofanya kusema kuwathibitishani kama kujaibisha zaidi.
Yaani ndo kajiaibisha zaidi. Yaani kama kujiaibisha ndo kajiaibisha kweli kweli. So kitoto. Yaani hili la leo ni too much.
Bora angewacha.
Yaani bora tu.
Okay, sawa. Vipi sasa, kwanza unamwambiaje shoga yako huyu ambaye ana taarifa zimekuja ni mbaya, lakini anazidi tu kuzisambaza kama analipwa?
Kuhusiana na shoga yangu, kama nilivyosema, taarifa anazozisambaza sio nzuri, haswa kwa kupitia mimi rafiki yake. Tabia hiyo sio nzuri, ajirekebishe. Na hata uombee anauvuma, anavuma, anavuma. Na ushaambiwa kwamba hata ngoma nayo ikivuma sana mwisho wake upasuka. Kwa hata yeye atavuma sana kwa ajili ya umbea mambo ya watu. Siku ya siku litamkuta lake atashindwa hata kulitrendisha. Kwa hiyo abadilike, hata mimi namsihi shoga yangu, hilo jambo sio zuri, abadilike, hata yeye pia abadilike. Kuitwa mbea sio fasheni.
Lakini wewe si wewe unafurahia vile akikuletea habari za watu?
Nafurahi, lakini kwa hili la kuhusiana na mamangu kwa kweli hapana.
Unafurahiaga vile unamwambia kabisa Mama Salama nitrendishie basi habari fulani.
Kutrendishiana kwa sababu mtaani tunapokaa wenyewe tushazoea umbea. Mimi mwenyewe Latifa sijapoa. Yaani ukimwona Mama Salama yuko mbele, mimi niko nyuma. Kuhusiana na umbea mimi mwenyewe mbea kweli kweli. Lakini leo mimi nimekutwa na jambo mimi. Kwa hiyo ina maana hilo jambo mimi linanihusu, siwezi nikakaa chini kaliongelea mimi. Na hata yeye akiwa kama rafiki yangu, kwa sababu miumbea yote tunayoongea tunakuwa tupo pamoja. Alitakuwa mimi yeye ndo awe wa kwanza kunistiri mimi.
Si ndio watu wangemcheka zaidi, anajifanyaga na sambaza ya watu leo ya
La koko likishakuwa ndani lazima ulifiche. Sasa angesubiria watu wamtrendishie yeye, lakini yeye sio kunitrendishia mimi.
mtu wa kwanza kujua nasikia sijuaga taarifa za kwenu hapa mtaani bara.
Tunazijua wote kwa sababu akishaipata taarifa yeye mimi lazima niifahamu. Wenyewe haka tushazoea. Lakini sasa tatizo linakuja ili swala la kwetu sisi, mimi na yeye. Sababu mimi ni rafiki yangu yeye. Kuhusiana na haya mambo mengine anayoyaleta yeye sio mazuri.
Kwa hiyo alivyoipata tu habari kama kawaida yake akakutrendishia kwanza wewe.
Kanitrendishia, lakini tayari hapo alikuwa ashatrendisha kwa watu wengine. Kwa hata alivyokuwa ananitrendishia mimi sio kama ilikuwa inanisaidia. Sana sana kama alikuwa ananipasha umbea tu.
Bwana kuna hili na hili. Na mama naye vipi, unamwambiaje mama kwanza huko kwa alipo kwanza kabla hujafika wewe kwa mama mkubwa?
Mimi mama yangu napenda kumwambia kwamba mama, umekosea. Unachokifanya sio kitu kizuri. Umenielewa? Ukiwa kama mzazi, sisi tujifunze nini kwako? Badilika mama yangu. Na bado nakuja huko koje tuongee. Siwezi nikaongea maneno mengi huko kwenye media kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Mengine lazima nije tuonane uso kwa uso, tuje tuyaongee ili mradi yaishe.
Lakini yeye siku zote alikuwa anakataa kabisa, mimi sijaitembea naye yule baba France.
Sasa hii ya leo ni nini? Sababu umekutwa ndani kwa watu, kweli hujawahi kutembea naye. Haya, hii leo umekutwa ndani kwa watu, ulikuwa unatafuta nini?
Labda alienda kumsalimia tu.
Angemsalimia, angesalimiana hata njiani jamani, kwani namba za simu hazipo? Au hizo simu hazipo? Ushaona mpaka umepata matatizo. Umepata manyonyo manne manne su sita sita. Leo hii unatoka wewe mguu upande mguu saa mpaka kwa watu jamani, kweli?
Labda haikumuuma sana ile.
Ilimuuma, sema tu yeye naye yani ni mama, siwezi nikaongea sana, kile ni kiranga. Kwa sababu wewe huwezi kutoka ukaenda kwenye nyumba ya mke mwenzio na kati tayari ushatangaza vita. Vile ni vita. Unachokitafuta wewe ni nini mama yangu?
Hili jambo la fumanizi labda linawatia kidogo unyonge sasa. Latifa huyu Tifa yule tuliokuzoea unakuwa mnyonge.
Ndio hivyo, mimi ni mnyonge kweli kwa sasa, lakini mimi sio Tifa huyo mnayenifahamu mimi. Kwa hiyo kwa sababu na matatizo yangu, kuwa na hali hii ni kawaida tu.
Yaani unyonge ni kwa sababu ya hilo fumanizi la mama.
Siwezi nikasema ninafurahi au niwe kama ilivyokuwa mwanzo wakati tayari mimi nina matatizo.
Pambe zako watu watakucheka huko njiani. Tifa.
Ndio hivyo, nitafanyaje? Na mimi ndo nilishanikuta jambo.
Nashuka thamani.
Ndio hivyo.
Okay, labda sawa, maneno ya mwisho hapa kuongea labda kwa hili lililotokea.
Maneno ya mwisho mimi ninayopenda kusema kwamba mimi mama yangu nampenda sana. Na nahitaji mama yangu abadilike kwenye hili. Na ndio maana leo nimeshawaambia kwamba naweza nikatoka hapa nikaenda nikakaa chini nikaongea na mamangu na haya masuala tuyamalize kabisa. Ikiwezekana hadi na wewe Mama France. Wao ni watu wazima. Wasitake mabifu ya ajabu ajabu. Wana kazi ya kuhojiwa na mitandao, vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Wabadilike, wao ni watu wazima.
Wewe wanajificha sasa.
Ehe. Yaani mimi ndi hicho tu, na nikitoka hapa nataka nikae niende nikaongee na mamangu ili baada ya masuala yaishe. Nampenda sana mamangu.
Okay, na mama France naye unamwambiaje kama mtu mzima afa anashindwa kuficha siri hizi kaanza kuita na watu, inawezekana hata Mama Salama amemwambia
Na hata yeye Mama France ninachotaka kumwambia, yeye mume anampenda, mume anamtaka bado, kumtendishia vile hata kama kaja kafumaniwa na huyo mama yangu, lakini kamwaibisha na mume wake pia, kwa sababu huyo mwanamume unamtrendishia hivyo, sio kama wewe unafungasha mizigo unaondoka. Wewe uko hapo hapo na bado umemwaibisha mume wako. Sio tabia nzuri. Yeye ile ilikuwa jambo la siri la yeye na familia yake na huyo mama nani alomfumania. Wangekaa chini wakayaongea kama watu wazima na sio kupiga mikelele kujaza watu pale umemwaibisha yeye mama yangu peke yake au umemwaibisha hadi mume wako.
pale hata mume anaibika.
Ndio hivyo, kwa hiyo ndio maana namsina yeye akili aliyoitumia akiwa kama mtu mzima, sio tabia mbovu hiyo.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Na asante.